Anza kuwasalimia watu wa Mungu, shalom shalom, amani ya Bwana iwe nanyi. Kwanza naanza kuwasalimia shalom shalom, amani ya Mungu iwe nanyi. Wacha kuzunguka zunguka huku na kule bila sababu, kutafuta uponyaji. Kama taarifa bado hazijakufikia na kufikishia leo, upate kuelewa. Yupo anayetumiwa na Mungu kwa neno lake, Antony Lusekelo. Yupo anayetumiwa na Mungu kwa neno lake, Antony Lusekelo, mzee wa upako. Nenda ukapone, nenda ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe. GRC. Nenda ukapone, nenda ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe.
Kwa imani, imani, Oh, imani,
Kwa imani, tutashinda. Kwa imani.
Tumechoka kusikia Tanzania ndio nchi ya kwanza ya pili duniani kwa vivutio vikubwa vya utalii duniani, lakini nchi inayoongoza kwa utalii ambayo inaongoza katika Afrika, Tanzania imo. Iko nchi moja inaitwa Misri, ina piramidi tu peke yake. Tumechoka. Mwaka huu nimefurahi sana, maana miaka yote Tanzania tunakuwa Israel kutalii, kibao kimebadilika. Mwaka huu wamekuja Wayahudi zaidi ya 300 kutalii Tanzania, Serengeti, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninachofahamu ni maeneo mengi sana kabla ibada hii haijesha, Mungu atapita na kusaidia sawa sawa na unavyoamini. Nakusihi sana binti yangu, tuwe pamoja. Najua bado binti mdogo, unahitaji Mungu sana na unahitaji uongozi wa Mungu sana. Mungu hawezi kukuacha. Ukijimimina kwake, pamoja na pengine ufahamu mdogo kidogo, lakini Mungu ana mambo yake. Maandiko yanasema anajua tuingiavyo na tutokavyo. Mahali fulani imeandikwa anajua maumbo yetu, kwamba tuliumbwa kwa udongo, na kilichoumbwa kwa udongo kina mapungufu yake. Na hata tulipoumbwa kwa udongo bado tulizaliwa na mwanamke, na kiumbe aliyezaliwa na mwanamke ana mapungufu yake. Ndio maana Daudi akisema nilizaliwa na mwanamke, kina mapungufu yake. Lakini mapungufu hayo yakiingia katika mchakato wa kurekebishika, lazima yarekebishike.
Pungufu usiyapige msasa na kuyapaka polish kidogo, kwamba bwana si binadamu, mimi binadamu, kila binadamu ana mapungufu yake. Hiyo huo msamiati wako usinitajie mimi, ujitajiage mwenyewe huko. Mimi sina mapungufu, kazi yote msalabani Yesu aliikamilisha. Biblia inasema wale niwapendao huwa ninawapiga. Ukifanya mambo yasiyo sawa Mungu anakutandika. Kwa hiyo kuna mambo Mungu hayafumbii macho hata kidogo. Hata kidogo. Hata uombe ubadilishe aina ya wahubiri wanaokuombea, Mungu yuko pale pale. Hata uende magharibi, kusini, yupo yule yule tu. Hata urudi uende. Kwa hiyo tusiwekee mkazo sana hiyo misamiati, na waovu wataitumia ili kuendelea kufanya uovu wao, kwamba mimi binadamu sijakamilika. Nimefuga kuku wangu pale wa kienyeji, amefika mara anakaribia kutaga, au jogoo langu kubwa hivi, unakuja unaiba. Huku unasema sijakamilika na mapungufu yangu, mimi sio malaika. Unalibeba, sijakamilika, mimi binadamu na mapungufu yangu. Unakimbia nalo, bwana, mimi na mapungufu yangu sijakamilika. Unakwenda unachinja, mimi binadamu sijakamilika na mapungufu yangu, mimi sio malaika. Asiyekosea ni Mungu na malaika tu. Unachemsha, mimi binadamu sijakamilika. Uguswi, ushtakiwi dhamira yako. Unacharanga pisipisi, unakunywa supu, mimi binadamu na mapungufu yangu sijakamilika. Unatafuna mpaka mifupa, mimi binadamu na mapungufu. We na ukamata ndio nakiri, nisamee tu, shetani nipitia, mimi binadamu na mapungufu yako. Umegundua baada ya kula jogoo langu, pumbavu na adabu. Utawajibika mbele ya sheria, we ni mwizi tu. Liko la bahati mbaya ambalo baadaye unajirudi. Umepita pange Mlimani City pale au Samuel Avenue au pale soko la Mabatini pale wapi pale? Kule Mwanza sijui. Au uwanja wa mpira pale Kaitaba pale Bukoba. Akapita binti moja amekupigia kimini, ghafla tukaangalia pap, afu akasema shindo kwa jina la Yesu. Afu kaulizwa kwa nini uliangalia? Mimi binadamu. Hapa ni kweli, kwa sababu shingo ghafla ukarudisha nini? Shindwa kwa jina la Yesu. Hapo ni kweli. Lakini binti amevaa kimini, unatoka naye toka Mwenge, unamwangalia tu, unafika Mwenge unamwangalia tu, mnaingia Kijitonyama unamwangalia tu. Alafu sasa mimi binadamu Mungu na mapungufu yangu, wewe pumbavu. Ndio. Yako mambo kabisa, mtu akisema ni binadamu mnisamee, roho bila tashwishi unamsamehe. Ulikuwa unapiga reverse gari, bahati mbaya kuangalia side mirror ukamkwanyua kwa bwana, samahani bwana. Hiyo sawa, hilo ni kosa kibinadamu. Lakini tuko traffic light, taa za kijani zimeruhusu nipite, wao unachomekea wewe. Afu sasa bahati mbaya taa kuziona, niziona, lakini kwa nina haraka. Wewe utajibu mbele ya sheria. Umeoa, siku ya kwanza umelala huko huko, mimi binadamu na mapungufu yangu. Siku ya tatu unakuja baada ya siku 7, mke wako anakuoji, wewe ulikuwa wapi? Binadamu mke wangu, tusameheane tu. Ndugu yangu, anasema mzee Billy Graham, unaweza kuzuia ndege asifanye kioto. Katika utosi wa kichwa Unaweza, ila kumzuia asipite uwezi. Na kila anayeanguka uinuka tena, sema amen. Sasa misamiati mingine hiyo, kama nikikosea usiitumie kunisamehe. Tumsamehe tu mchungaji, naye binadamu, unikome kwa jina la Yesu. Binadamu wangu ulisulubishwa na Masia. Niliusulubisha binadamu miaka. Maana wakati wote binadamu ni tatizo. Huwa pazia hivi mtu asimuone Mungu. Kama unao wewe na mume wako, mimi havinihusu, lakini sina ubinadamu, nakuwa nimekosea tu. Nastahili kuwajibishwa. Na ukiwajibishwa ndio utajua tatizo, ubaya wa binadamu. Kama hujawajibishwa hutajua ubaya wa binadamu. Ubinadamu hautajua. Utazidi kuuendekeza tu. Mwisho itakuwa donda sugu. Unahitaji jehanamu ili kupona. Na jehanamu kule moto wake hauzimiki na funza wake hawafi, ni umilele, kulia na kusaga meno. Na kama hujakamilika, anza mpango wa kukamilika. Kama hata kwa kusema tu, mimi Richard nimekamilika mbele ya Mungu na mbele. Ndio, ndivyo alisema Samueli. Kiongozi wa watu zaidi ya milioni 2, amewaongoza kwa miaka 40. Amestaafu kazi ya uongozi. Imeandikwa kitabu cha Samueli wa kwanza. Anakwenda Rama, mji wake wa kupumzika baada ya uongozi wa miaka 40. Anakaa katikati ya stadium mbele ya Wayahudi, Waisraeli wenzake. Anawauliza, nimekuwa kiongozi wenu kwa miaka yote, mtu mmoja anyoshe kidole aongee mapungufu yangu, niko tayari kutubu. Nimewahi kupokea rushwa, semeni. Nimewahi kumhukumu mtu kwa uongo, semeni. Lolote ambalo mnao kwangu ni doa, semeni. Kabla sijastaafu, sijatangaza kustaafu. Watu wote wakasimama kimya, wakamtazama, wakasema, wewe Samueli, nenda Rama kapumzike kwa amani. Nimekuwa kiongozi kwa miaka mingi, huenda kuna niliowakosea, mnisamehe, nilikuwa binadamu. Na mgeta, nilikuwa kiongozi, huenda nilikosea. Sio wewe ndio utukosea. Katubu kwa Mungu na kwa mama yako. Haya, kapumzike kwa amani. Lakini Samueli na wengine hawasemagi, Samueli alisubutu. Akasema semeni. Kama mzee upako naweza nikasema semeni, nimekosa nini? Nikipika mapishi hapa ni wali samaki. Nikiona wali samaki mmezoea na badilisha. Wali kuku wa kukaanga. Nikiona mmechoka kuku wa kukaanga na badilisha. Biliani. Kwa biliani mmechoka na badilisha. Ugali wa muhogo. Na mlenda. Kule kwetu ningo na mlenda. Nikiwa mmechoka leo bite, mnakula bite tu ndogo ndogo, ta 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 kidogo kidogo. Mkiwa nimechoka leo mnakunywa maji tu. Nikiwa nimekidona badilisha mlo leo hamna mlo muono mwende, kutakula kesho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Watashindana lakini watashinda.
Injili yake imenyooka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa? Umekosa kibali mbele ya jamii? Una mikosi? Una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika?
Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Antony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu.
Kwa heshima ya Mungu na utu wako.
Tutaongea vigezo vya kwenda kiwango kingine. Tutumie vigezo vipi twende kiwango kingine? Mambo mazito na magumu ambayo hayako mara nyingi huwa sionagi haya kuyazungumza. Labda naonaga haya kuambia Roho wa Bwana anasema, kwa sababu sipendi kukengeusha watu. Ukijenga kanisa la ndoto, Roho wa Bwana anasema, utakuwa unajenga kizazi cha watu ambao hata hisia zake anasema Bwana anasema, hata mawazo yake anasema Bwana anasema. Nataka tujenge kizazi cha watu ambao wanasema neno la Mungu linasema. So umelala kwako huko, umejua na mizimu ya kwenu, unakuja Bwana amesema. Mungu mpaka ateremke huyu, ashuke hivi aseme na wewe. Yo yo yo. Yo yo yo. Usiseme tu kule Mungu alisema na Musa. Usirukie hapo tu Mungu alisema na Musa. Rukia zile nyendo ambazo Musa alipitia mpaka akapata daraja la Mungu kusema naye uso kwa uso. Usirukie hapo mwisho tu. Ile ni Biblia unaisoma hapo siku moja tu, Mwanzo, Kutoka au siku mbili, lakini yale ni maisha yalichukua miaka 120 ile kwa imekusanywa yakaandikwa hapo. Nafikiri ilikuwa tu ilichukua miaka zaidi ya 80 Mungu anampuni Musa ili apate hilba ya kustahimili uwezo na sauti ya Mungu. Na hata alipofikia hapo bado Mungu ilimgharimu. Atashukaje? Atatumia unyenyekevu aina gani kusema na Moses? Ikabidi atumie njia za kawaida kabisa. Mungu anaogopa, ana fahari kubwa, ataumiza moyo huu, moyo utapasuka huu. Akatumia njia ya kawaida kabisa. Kijiti kinawaka lakini hakiungui. Sasa kijiti tu. Na Musa hana utambuzi, imemchukua siku kujua baada ya kufanya utafiti kwamba kwa nini kijiti tangu juzi kinaungua kila kiteketei. Pamoja na miaka 80 ya kuishi katika nyumba ya Bwana, bado alivaa viatu. Mungu akasema vua viatu, maana mahali usimamapo ni patakatifu. Na mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaac na Yakobo. Shabaha ya kuja hapa ni kukusaidia. Na ukiingia agano na Mungu Baba, cha kwanza anachokupa nini kisababishi kitakachosababisha kuyaishi maisha yanayotaka uyaishi. Ukifika hapo utaingia chumba namba 2. Ukifika hapo utaingia chumba namba 3. Ukifika hapo utaingia chumba namba 3 3 3. Jeremia, niite ndaitika, makubwa na magumu nitakuonyesha. Ukifika hapa wakijiinua wakupingao, utaingia chumba namba 7. Hakuna yote atakayesimama mbele yako. Ukifika hapo utaingia chumba namba 18. Hakuna silaha itafanyika juu yako ikafanikiwa.
Ukiingia hapo utaingia chumba namba 16. Ukipita katikati ya moto hautateketea, maji mengi hata ukalikisha. Ukiingia chumba namba 70, hapo utakutana na kitu kinaitwa nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Ukiingia chumba namba 77, 777, utaingia katika chumba kimeandikwa, katika mwamba huu nitajenga kanisa, na hata milango ya kuzimu haitalishinda. Hivyo ndio visababishi.
Yaani ogopa sana mtumishi wa Mungu ambaye akisoma neno moja alafu
Mungu wetu ametutangulia katika jina la Yesu. Yaliyoliwa na palale na madumadu yanakwenda kurudishwa. Miaka yetu ya hasara inakwenda kufidiwa. Tangu Seru hata Kilimanjaro hata Rungwe hata bahari zote ya nchi zitasujudu, manake Mungu wa Ibrahimu ametutangulia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili kurudisha yote yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu. Kwetu hakuna uganga wala uchawi utakaofanikiwa, asema Bwana wa majeshi. Haleluya!
Kwa kuwa akili ina mipaka, lazima Mungu aibomoe kwa kuiambukiza sehemu ya maarifa ya uungu wake,
Kiasi kwamba akitokea mwanamke mbele yako ambaye kabisa kizazi kiliporomoka kikaharibika kikavurugika na hakipo, lakini wewe
Mungu alivyo ajabu anakurudisha siku alipoumba mwanamke ndani ya ubavu wa mwanaume. Alimuumba akiwa amekamilika kabisa kabisa.
Afu Roho wa Mungu mwema anakutonya.
Kumbuka, kwa Mungu hakuna kisichowezekana.
Na Yeremia anasema nenda katika bonde la mfinyanzi. Yeremia nabii. Yeremia nabii anakwenda bonde la mfinyanzi, anamkuta mfinyanzi anafinyanga vyungu. Ukienda kama unakwenda kule kwetu Iringa kule, kuna mahali panaitwa, ukipita Ifunda, kuna mji mmoja akawa jifu Kinyanambo hapo, wanaokwenda Mufindi kule, wanaopita njia kwenda Mbeya au Sumbawanga kwenda. Pale mbele ya Ifunda pale wanatengenezaga vyungu. Bonde la mfinyanzi hili. Na wanauzaga babani pale. Sasa vikiharibika, akikosea anavunja, anaanza upya. Mungu anambia Yeremia, kama ambavyo mfinyanzi ana uwezo wa kuvunja chungu ambacho anajua amekosea, mimi ni zaidi sana, naweza kuwafinyanga upya. Ninaweza nikawafinyanga upya. Na ndio maana mwaka 2020 kama Antony Lusekelo, kama Muhehe wa Iringa, kama mkazi wa Ubungo, si Dar es Salaam, Tanzania, mwaka 2020 ni mwaka ambao upende usipende, unune ucheke, tunakwenda viwango vingine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni mwaka ambao shetani atameza wembe, atabeba gunia la misumari. Neno itakuwaje? Walijiuliza wengi watokeo na Mungu. Manoa alijiuliza, Ibrahim alijiuliza, mke wangu Sara ana miaka zaidi ya 60. Manoa alijiuliza, wengi walijiuliza, Musa mwenyewe alijiuliza, itakuwaje? Bwana akasema naitwa niko ambaye niko. Ni Mungu anayependa sifa sana. Anapenda sana sifa.
Na ndio maana ukitaka uingie ugomvi na Mungu, penda sifa. Penda kusifiwa. Wewe ndio Kushner. Mungu alikuwa lazi kumsamehe Musa dhambi za aina yoyote, lakini pale alipoanza kuchezea utukufu wake, Mungu akasema nchi ile uioni. Penda sifa. Na sifa hapa, kwa kuwa tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, hakuna asiyependa sifa. Ile hali ya kupenda sifa tunapambana nayo. Tunapambana nayo, lakini imo inatutesa. Tulisema hata ukizaa watoto baya baya kabisa, jeupe lakini baya, maana weupe sio uzuri, msijidanganye. Wale weusi sio baya. Kwa mimi siku hizi, kwanza mimi binafsi huwa naingia soni moyoni, Mungu wa mbinguni, wale mabinti zetu wazuri warembo weusi wale, mbona siku wamekuwa wachache? Usiombe kukutana na mwanamke binti mweusi au mwanamke mweusi, ni warembo kweli kweli. Kale kabinti kale kamekuwa kama maarufu kule Marekani, kale ka Kenya, unakaonaje? Si mnakafahamu? Kanatoka pale Kenya kako kule Marekani, kanacheza picha na kina Schwarzenegger. Ile shetani mjinga. Wewe na shetani wote mliingia moja kopo moja mfuniko wake. Mtu mweupe ni mbaya na ukakubali wewe mbaya, ukaanza kuchukua makororite. Hadithi moja ni ya kweli, nilisimuliwa na mchungaji mwenzangu kutoka Nairobi pale. Kijana mmoja wa kizungu akampata binti wa Kiafrika, Mwafrika kabisa, Mwafrika tabia mpaka ngozi. Na kwanza kibinadamu hakuna mtu mweusi. Kuna mtu mweusi? Wewe unajua rangi nyeusi? Kuna mtu hii ndio rangi nyeusi. Kuna mtu yuko hivi? Au kuna mtu mweupe? Hakuna mtu mweupe. Unajua rangi nyeupe? Haya. Bwana wewe akasema binti nitakuoa, kenda paka kwao, katoa mali na posa na kwenda kwao Marekani, sasa nimepata mchumba Afrika. Kale kabinti kangu akakujua nini, kalipendua nini? Kakaingia kwenye makorolitis. Kakajikorolite we, kakakorononika. Yule kijana anauliza, yule mchumba wangu yuko wapi? Kwenye ile familia. Hayupo, si huyu. Sema sio huyu. Ndio mimi mwenyewe. Re. Ha! Akasema ukujua tu. Nilikupendea ile rangi. Kwa hiyo kuanzia leo uchumba finish. Kijana akaondoka zake. Akaondoka zake. Sijui unajisikiaje wewe unapokuwa na rangi ya kununua? Sijui unajisikiaje? Jana tu ulikuwa mweusi. Ghafla tunashangaa tu umekwenda wiki mbili tatu umerudi, mwingine. Si? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa ukizaa mtoto kama huyo, hata kama mtoto wako ni mbaya, mtu akakusifia, amezaa mtoto mzuri. Kweli jamani, amfana huku nanyonyesha. Kafanana na bibi yake, mzaa babu yake alikuwa hivi hivi. Unajua kule kwetu sisi walipitaga, unaona mitoto ya Kiafrika hii, utakuta inasema mimi mabinti wa pumbavu. Mimi babu yangu alikuwa Mwarabu, baba yangu alikuwa ukitazama ni Mswahili Mnyamwezi kabisa wa Usokwe. Na kuna wengine kule Zanzibar wanajiita nani wale? Washirazi. Sisi kule kwetu tuna asili ya Ushirazi. Kitu gani? Kitu gani? Kitu gani? Fahari ya mtu sio rangi, ni akili. Kuna watu wanaishi kule Poland kule, marofa kabisa, wako Romania kule, wana rangi nyeupe. Wako Ukraine kule, marofa kabisa. Albania, maskini kabisa. Na kuna watu wanakaa Bongo hapa hapa. Hapa hapa Bongo hii tu.
Mambo yako bam bam. Maana Bwana alisema nitakubariki mjini, utabarikiwa kijijini, shambani. Maana baraka ya Mungu sio tegemezi kwamba ili kufikie inahitaji nyenzo fulani. Inahitaji kutii na kukubali. Full stop. Unaanza kula mema ya nchi. Binadamu yoyote kwa kuwa aliumbwa kwa mfano wa Mungu hupenda kusifiwa. Hakuna mtu ambaye anakuwa jasiri mbele ya kusifiwa. Ujasiri huo unahama, ni roho inayonyemelea wengi na ni ishara ya kiburi, maandiko yanasema. Amen. Amen. Japo mimi naamini kwamba wewe sasa namsifu Mungu. Mchungaji wangu hahusiki, hapana. Mungu aliona wema wa moyo wa mchungaji wako. Ndio maana akaamua kumtumia wewe kufika hapo ulipofika. Ni mara chache sana Mungu tumia watu wabaya kwa mambo mema. Ni mara chache sana kutokea. Nadhani baada ya miaka 400 na kwa sababu na mtu mbaya akishatumika kwa ajili ya wema, Mungu humuaga hapo hapo. Lakini mara nyingi Mungu tumia watu wema wanaota ndoto njema na wewe kuhusu wewe, na Mungu ana wazo jema kuhusu wewe, basi hao wawili wao kutana kutekeleza huo mpango. Huyu anasema ningekuwa na uwezo mtu huyu ningemsaidia. Na Mungu anasema mbinguni mtu huyu nitamsaidia. Sasa Mungu hashuki kwa maana ya uungu wake, hutumia vyombo vyake kukamilisha kusudi lake. Ndio maana watu ambao Mungu aliwatumia kukufikisha hapo ulipofika, hasa watumishi wa Mungu, usiwabeze. Na hata hilo tunasema kwamba hakuna asiyekosea, lakini makosa ya mwajiriwa wa mtu mwingine ukiyagusa unamgusa aliyemwajiri, unamfanya aliyemwajiri ndio mpumbavu. Muache aliyemwajiri mwenyewe atoe maamuzi juu ya mtu huyo, wewe usiingilie. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Sasa Mungu yeye upendaga kusifiwa hivyo. Anasema anatembea juu ya sifa za Wayahudi, sifa za Israeli. Mahali anasifiwa ndio Mungu hujaga. Na ndio maana Mungu ndio muasisi wa muziki. Kitengo cha muziki Mungu mwenyewe alikiasisi mwenyewe. Na alipokuja duniani kuishi na watu akatoa maagizo kwamba katika mambo ambayo Musa atayasimamia ni muziki. Na muziki ndani ya hekalu lisiwe jambo holela. Utatenga watu maalum wenye vipaji na karama, tena kwa makabila yao, ni hasa peke yake kabila la wana wa Asaf peke yao, wakasaidiana makuhani na Walawi, kazi yao itakuwa ni muziki tu. Na ndio maana hakuna saa ngumu sana kama saa ya kuabudu. Ni mahali shetani amebana namna hii. Maana kule kwenye kusifu kule huwa inapigwa sebene kidogo. Ah, ah, eh, eh. Ah, hii rahisi. Ah, ah, eh, eh. Ruka, ruka hii kidogo. Kidogo ila. Lakini kwenye kuabudu ndugu yangu, kwenye kuabudu ndio usingizi unakotoka ujulikanaje. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Wapendwa, tuinue mikono mbele za Bwana. Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Wapendwa, tuinue mikono. Mungu yu mwema.
yu mwema, mwisho unachungulia, unachungulia. Hata kiongozi mwenyewe wa sifa amefunika macho. Unakaa tu, Mungu yu mwema. Na usikubali kutenda matendo ya mtu aliyekaa jirani yako katika wakati wa itifaki, kwamba sasa inatupasa watu wote kusimama kumsifu Mungu. Yeye amekaa, ana roho inamtesa, asikuambukize ujinga huo. Hii ni saa ya itifaki. Lazima watu wote ukienda kusali kanisa la Mtakatifu John, matendo anayotenda paroko ya ibada lazima watu wote watende. Ndio nidhamu, ndio itifaki ya kanisa. Itifaki ya msikiti, shehe imam akivua viatu msikitini, ndio itifaki ya msikiti. Amesoma mwongozo wa ibada ili kumgusa Mwenyezi Mungu, ndio itifaki. Lakini mtu anatenda matendo ambayo sio itifaki, na sio mgonjwa, sio mzee, miguu haimumbasi tu yeye. Sasa naabudu hivi, tumekuja kuombewa kwa kuimba tu hapa. Hatuimbi wewe, ndio tunakwenda kule sasa. Tumetoka kutoka nyuani na kwenda patakatifu sasa. Sasa huyu anasema sijui nini na nini, Mungu yu mwema. Haya, pale badilisha kii pale. Tunakwenda kumsifu Bwana chaka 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 cha. Haya, usingizi wote umekwisha. Oh oh ah. Shuka chini, shuka chini, shuka chini. Panda juu, panda juu. Maana kwenye kusifu kuhitaji utulivu wa rohoni. Kwa maisha mengi yanaingilia kati, mambo mengi tu. Lakini kwenye kuabudu kunahitaji utulivu wa rohoni ili kumgusa Mungu naye muabudu. Na huo utulivu wa rohoni ni kuruka viunzi vingi. Unaruka viunzi vingi, ni kama kwenye maombi tu. Unapoanza kuomba unaanza kule. Ile dakika moja ya kwanza wewe shahidi. Yanayokutokeaga. Sijapiga hii nasia tu kuna kuomba. Sijapiga magoti siku nyingi. Afu leo nimefungulia redio amesema usitege maombi ya mchungaji wako peke yako au ya mtume. Na wewe mwenyewe simama wakati mwingine unasema peke yako, je, unajaribu kuomba tena mimi niombe. Unapiga magoti, Mungu Baba naomba unisaidie. Kagoti kamoja kameanza kuuma na kavutia hivi kidogo, Mungu Baba naomba unisaidie. Ili goti nalo, Mungu Baba naomba unisaidie. Uniponye, unilinde. Ulikuwa mpiga magoti mama wa watu, wewe umekaa tena, Mungu Baba nakushukuru sana. Unajua tunavyoomba, tunavyougua. Naungana na maombi ya nani na nani. Ghafla mawazo yanakuja. Unajua wewe milango hujafunga sasa ni usiku. Mungu, we dada umefunga milango huko. Mungu Baba. Nenda kajaribu hata leo. Kama sio muombaji unaanza leo, utapata makasheshe mengi mpaka ufike maro yako imedoa mbele za Mungu. Aya aya aya. Itakuchota miaka miwili. Hapo utatapatapa tu hapo. Mungu, afu ujue ulikuwa unatapatapa, unatapatapa au unapayuka. Dakika 10 tu baada ya maombi umesahau ulikuwa unaomba nini. Dakika 10 tu. Amen. Ole wako uingie bafuni kuoga ukatoka, umeshasahau kabisa. Hata ukiulizwa na shetani ulikuwa unaomba nini? Nilikuwa naombea taifa. Akati hata taifa kuliombea na familia kwa ujumla. Ndio, na shetani ndio. Na kipimo cha maombi cha chini sana, Yesu anasema ngaa saa moja.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwepo hewani takribani zaidi ya miaka 13 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwepo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushaji wa kipindi hiki ili kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082 ama Tigo Pesa namba 0713725473. Kutoa ni hiari.
Kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Sasa usijihukumu sana. Ndio maana Mungu alisema basi watakuwepo watu wengine wataombeaga wengine. Ndio maana hata Hezekia aliona maombi yake ni hafifu sana, akahitaji ushirika wa nabii Isaya, kwamba Isaya si wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kuliombea taifa. Sasa Mungu hupendaga sifa sana, lakini sio za unafiki, za dhati kabisa, za roho ambayo haitakufa. Na ndio maana lazima mwaka huu kitu chenye baraka nyingi tena tele kifanyike juu ya maisha yangu, sawa sana kipimo changu, sawa sana kipimo chako. Narudia tena kwa herufi kubwa, ni lazima. Miaka zaidi ya 20, kilio cha chini chini sana cha mamia au maelfu ya watu walikuwa wanalalamika kwamba utajiri wa Tanzania unahama katika nchi yetu unakwenda mataifa mengine. Wenye akili walikuwa wanafikiri hivyo, ni wajinga tu walikuwa wafikiri, lakini wenye akili wote amini kiwemo na wenye moyo wa nchi yao. Kama Shinyanga wanakuwa maskini, sintanusurika wala utanusurika. Hautaepuka umaskini wa watu wa Tanga, hautauepuka. Lazima harufu yake utaipata tu, madhara yake utayapata tu. Kitendo cha kahawa ya Bukoba kupotea, Wasukuma kule wameathirika, maana nyama haziliwi sana kule Bukoba, maana watu hawana hela, wauzi kahawa. Wafanyabiashara wa maduka, biashara zimeyumba, maana wao hawana hela, maana kahawa imekufa. Ndio kitendo cha kushuka bei ya pamba mikoa hiyo ya kanda, sio kanda ya ziwa, wanaoathirika sio tu wakulima, lakini pia hata makanisa yanapata madhara, maana sadaka hamna. Na kama sadaka hamna, mtalipa umeme, hamtanunua magitaa mapya. Ni lazima kilimo cha pamba kistawi, watu wapate fedha, wapate cha kumtolea Bwana Mungu wao, ili kazi ya injili iende mbele. Unapofikiria mambo ya Mungu, usijifungue kwenye boksi tu ukawa na mawazo finyu ya wewe, nafsi yako na watoto wako. Lazima Mungu akusaidie, apanue mipaka ya ufahamu wako, maana Mungu hana mpango katika maandiko yameandikwa kutumia mtu mjinga. Narudia kwa herufi kubwa, ni kama Nehemia tu. Nehemia kuogopa ugomvi na mtu yoyote wakati anaijenga upya Yerusalemu. Watu wengi walimuona mtu ni mkorofi, lakini Nehemia alisonga mbele, akamkumbusha Mungu, ee Mungu, nikumbuke katika ufalme wako kwa matendo mema unayofanya kwa ajili yako. Unasemaje mimi nafanya kazi ya kuuza Kariakoo, sio au Tandale, wapi, sio nauza vitu gani? Biashara yako hiyo itastawi vipi wakati korosho Lindi na Mtwara zimekufa, na wanaojumua mali kwenye maduka yenu ni wakazi wa Lindi na Mtwara? Wanauza korosho, wanapata pesa, wanakwenda kununua vitu vyao. Hospitali yangu wakija wateja wanakuja bila hela, watapataje hela za kutibiwa wakati kilimo chao cha mapapai kimedoda? Watu wanategemeana na Mungu alituumba hivyo. Ndio maana alishiriki kwenye utashi wake kwamba mtabarikiwa shambani, mtabarikiwa mjini, mtabariki mifugo yenu, mifugo, ng'ombe, mbuzi. Anajihusisha na kila kitu kinachomfanya binadamu aende viwango vingine.
Iwe miaka 10, miaka 3, miaka 4, lakini wakati wote machozi ya mtu mkweli hugusaga moyo wa Mungu Baba, au watu wa kweli, au watu wa haki, wacha Mungu, wanaojali maisha wengine zaidi ya maisha yao wenyewe. Mungu watu wao watembeleaga wao kwanza kabla wengine ambao wanaishi kwa ajili yao. Maana yake ninapokuombea wewe, kabla Mungu hajajibu maombi ya kuombea wewe, kwanza ujibu maombi yangu kwanza mimi ninayekuombea. Maana kutoa ndio kupokea. Mtu yoyote ambaye anahusika na tabu za watu moja kwa moja, akiwa na nia njema, hana hila ya kutafuta umaarufu wa jina au kanisa la watu wengi, hana hila, ana mzigo na watu. Mtu huyu hujiunganishaga na Mungu moja kwa moja, na Mungu mtoka utukufu mmoja kwenda mwingine kwa njia nyepesi tu. Tunakwenda viwango vingine. Tunauliza, bahati mbaya tu hatukuwa wanasiasa, na hata tungehoji tusingehoji kama wanasiasa, tungehoji kama watu wa Mungu. Hivi kweli hao wazungu wanaweza kuchukua mchanga? Mbona mchanga kule kwetu Iringa wachukui? Kwani mchanga wa Shinyanga tuna Mwanza na sina wapi ndio wanabeba? Tena gharama kubwa, unakwenda mchanga Ulaya. Hivi unapeleka mchanga Ulaya? Jamani, sasa mchanga wetu hapa mabibu hapa wangebebaga basi. Hata hizi siri za nchi haziojiwi. Hawa wanaoji. Lakini ukweli unaweza kuuzuia. Unaweza kuuchelewesha, lakini kuuzuia uwezi. Ukweli unaweza kuuzuia, kuuchelewesha. Na jambo la watu wenye moyo huu huwa halipiti hata kidogo, haitafunwi hata kidogo. Hakuna kutushinda. Tumeumbwa vizuri sana na Mungu Baba. Ni mitambo, ni mtambo huu mkubwa, na ndio maana tumekaa miaka zaidi ya 40 tukiwa kama kondoo tunasali tu. Mungu sio dhalimu, amekutukumbuka, tunakwenda viwango vingine. Bwana we, Biblia inasema aliinuka mtawala mwingine. Na mimi mzee upako, si mimi sio nabii, lakini kwa ninanusa. Juzi nilikaa mahali peke yangu kwa muda mwingi sana, peke yangu kabisa, polini sana tu. Giza ndio lilinifukuza. Mambo niliyoyaona hayajuzu binadamu yaseme. Lakini nikajua kuna mambo mema, viwango vingine ni lazima. Akainuka mtawala mwingine akasema haiwezekani, huu sio mchanga. Kwa miaka 20 michanga inakwenda tu Ulaya. Huu sio mchanga. Hii ni mali, huu ni utajiri. Hakuna maneno huyu anafukuza wawekezaji. Hawa sio wawekezaji, hawa ni wafilisiji. Toka. Huu sio mchanga. Mtoko mnakataa tusifungue. Tufungue tuone kama ni mchanga. Haya, fungua tuone. Lakini kuna namba ya siri, hakuna siri hapa. Fungua. Nchi ikapata msukosuko. Lakini wenye nchi yao wakawa imara tu. Hatuna nia mbaya, tunataka mnaochimba madini yetu mnufaike, lakini pia wananchi wetu wanufaike. Yaani walingane lingane kidogo na nchi ambayo ina dhahabu, ambayo unachimba kwa jembe tu. Kule kwetu kuna milima ya Livingstone, unachimba ama sisi kwa jembe. Mimi nimekuletea na vijana wanaochimba hizi, wanaochunga ama sisi kilo 3 madini ya rangi ya zambarau, wamechimba kwa jembe. Je, ukichimba kwa vifaa vya kisasa zaidi? Mlima Livingstone yule. Hawa watu walingane basi kwamba kweli.
Na asali. Walingalingane, usizani wewe Kigoma ya miaka labda tu tumekufa, lakini najua ndaiona Kigoma ya miaka 10 ijayo, sio ya leo. Wakati reli iendayo kasi inatoka Dar es Salaam ikipita mikoa yote hii, Dodoma, si wapi wapi, iendayo kasi, utajiri mzima wa Kigoma utakuwa unaingia Dar es Salaam mapema, wana export mali ile masamrese yanakwenda kule. Waumini wetu hawa wamesikitia makanisani wanapata hela, wakipata hela hakuna haja tena ya kuwa misaada kujenga misikiti na makanisa kwa wazungu. Wafadhili mnakuwa nyinyi wenyewe. Tunakubali mana ilishuka jangwani, lakini hapa tuko jangwani. Tuko nchi ambayo pamba inastawi. Jangwani huwezi kulima pamba. Tuko nchi ambayo unasema nini ile? Ile korosho inastawi. Tuko nchi ambayo Tanzanite iko hapa. Bahari kubwa ziko hapa, ile ukanda wa bahari mkubwa huko hapa. Na huko mikoani kukichanganya Dar es Salaam hapa, maana ndio jiji kubwa la kibiashara. Mambo mfano ukipaki bajaji, akija Msukuma amelima pamba, kama Msukuma ulizagi bei. Baba, hii taksi inaitwaje? Inaitwa Uber, nipeleke mahali kunaitwa Manzese. Msukuma ulizagi bei. Msukuma hana shida na hela kwa sababu pamba imejibu. Kwa tunasema ni mwaka wa viwango vingine. Tulisema miaka 7-8 iliyopita kwamba leo na palale na nzige na madumadu inakwenda kurejeshwa. Miaka yetu ya hasara ya kupeleka sijui madini Ulaya kama mchanga inakwenda kufidiwa katika jina la Yesu aliye hai. Tangu Suluhu hadi mwisho wa dunia. Na waambie wote na maadui wa ndani na nje ya nchi yetu wasioitakia mema taifa letu, sasa imekuwa kwao. Imekuwa kwao. Maana nchi ikiwa na hela, pension ya wafanyakazi wa umma itaongezeka. Uwekezaji wa nchi katika elimu utaongezeka. Uwekezaji wa nchi kwenye pembejeo za kilimo utaongezeka. Na ukiongezeka huko, mtu atakwambia mfumo wa uchumi wa nchi na wa mtu mmoja mmoja, ili fedha iongezeke. Tuhubiri nchi Tanzania, Kenya, Uganda, Somalia, India, hata mwisho wa dunia. Kama sawa, sema sawa sawa. Haleluya. Kwa sababu lazima tutende matendo yanayolingana kwamba ninakwenda viwango vingine. Na mimi nasema kwa moyo wangu wote kabisa, mfumo wa uchumi wa nchi hii nauombea kabisa na ninaubariki kabisa kabisa kabisa. Na kama kuna watu wana hila dhidi ya nchi yetu, wawe ndani ya nchi, wawe ndani ya system au nje ya system, kama sisi tutashindwa kuwashughulikia, Mungu Baba atawashughulikia kwa njia zake tu. Tumechoka kusikia mauaji ya tembo kiholela tu. Tumechoka kusikia twiga wetu wanapelekwa nje kiholela tu. Tumechoka. Tumechoka kusikia Thailand na India zinaongoza kwa uuzaji wa Tanzania duniani ikiwemo Amerika. Tumechoka. Tunataka soko kubwa la Tanzania duniani leo Arusha.
Sasa wewe usiongee viwango vingine. Usiamini usisimame, maana utapata laana. Ile unayeamini viwango vingine ndio usimame afu ufanye hivi. Usiamini na kuomba sasa usisimame. Usipige kelele, kimya kimya. Kimya kimya, kiwango kingine, viwango sio kiwango, viwango vingine. Yes. Katika nyanja zote kama tai. Ndio. Kama tai. Yesu Kristo aliye hai.
Nchi yangu Tanzania na Waafrika wote kwa ujumla, nikiwa hai au nimekufa, sintaacha kuwaombea na kuwainua kwa maombi mbele ya enzi ya Mungu Baba. Lakini pia serikali yetu ya awamu ya tano, hata nikifa leo nikafika mbinguni, ndamwambia Mungu, nimeacha ndugu zangu wa Tanzania wanapigania ubora wa uchumi wa taifa lao, wanapigania jinsi ya kuwasaidia wanyonge wa Kitanzania kuishi maisha ya viwango vingine. Ndazidi kuiombea miradi mikubwa inayofanyika katika nchi yetu. Ndamwambia Mungu, tazama, nimeacha ndugu zangu wa Tanzania bado wanapigania umoja wa taifa lao, amani ya nchi yao na undugu wao. Mungu, endelea kuwakumbuka.
Watu tumezoea kusifia mazuri mtu akifa. Haisaidii. Mtu akifanya jambo jema, kama ambavyo tumejifunza kulaumu watu na watu kuwasimanga wanapokosea, alikadhalika tujifunze kuwasifia watu wangali hai. Utamaduni wa kuwasifia watenda mema wakiwa wamekufa na ushinde kwa jina la Yesu. Mtu akifanya mazuri kwa niaba yetu tumpongeze, tumwambie Bwana akushike mkono zaidi. Kwa hiyo mimi nasema mkuu wetu wa nchi Joseph Pombe Magufuli, historia ya nchi hii haitakuja kumsahau.
Mzee wa upako Antony Lusekelo.
Mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza kumwita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno na mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, eneo ambapo ujenzi wa barabara ya juu unaendelea, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la mchungaji Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo, na upande huo huo bango lilipo utawaona madereva wa taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani.
kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.